Kazi ya kuhakikisha Watanzania wanapata umeme wa uhakika na unaotabirika kwa kuondoa changamoto ya upatikanaji wa umeme inazidi kushika kasi.
Tumekuja hapa kuangalia maendeleo ya mradi huu. Mradi huu ni mradi mkubwa. Unagharimu dola za Kimarekani milioni 258.8.
Na hapa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko akikagua kituo cha kupokea, kupoza na kusambaza na kusafirisha umeme cha Lemuguru jijini Arusha.
Na ninyi mnafahamu tumekuwa na changamoto hapa ya umeme, na nataka niwashukuru sana TANESCO. Wamechukua hatua kubwa. Mwezi Septemba kwa mfano, mgao hapa, mahitaji ya umeme tulikuwa na mahitaji ya megawati 85. Mgao tuliokuwa tunagawa hapa ni megawati 30. Wameushusha mgao huo kutoka megawati 30 mpaka megawati 16 kwa kipindi cha miezi miwili. Kwa kweli kuna hatua wameonyesha. Na mimi kama kiongozi nikiona watu wanapatia, kazi yangu ni pamoja na kuwasema hapa mmepatia, twende mbele. Na nataka tuambiane ukweli wa Tanzania. Hawa TANESCO wanaweza wakawa na changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wao, hizo tushughulike nazo bila kuhurumiana. Zile zilizo nje ya uwezo wao tuwasaidie kuzitatua. Bwawa la Mwalimu Nyerere imeshafikia asilimia 94. Baada ya muda hatutazungumza mgao, tutaanza kuzungumza uunganishaji wa umeme kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Na hili linawezekana kwa sababu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa kila aina ya nyenzo ya kuwasaidia Watanzania kupata umeme wa uhakika. Nataka niwatoe wasiwasi wa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan anachotaka mpate umeme. Inawezekana haya tunayoyaeleza sio muhimu kwa watu. Watu wanachotaka ni umeme. Tupeni muda, tunawapatia umeme tena, hatutachelewa. Tuangalieni namna tunavyoenenda, angalieni mwenendo wa maeneo.
Hakuna kulala. Watanzania wanataka umeme na kazi inaendelea.